Umewahi kuporwa msanii?
Kupolwa vipi labda?
Yaani msanii kutoka kwako bila ridhaa yako au bila makubaliano rasmi.
Kwangu mimi mara nyingi ndo wanaondokaga hivyo, kwamba wanaondoka bila ridhaa. Lakini baadaye anakaa wiki mbili tatu anarudi, anakuja kuniambia mkubwa unaonaje? Naambia umekuwa nenda. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku msanii sio kama jinsi unayovaa wewe naye muda wote ukawa nayo. Msanii kuna muda unatengeneza, unafanya naye kazi, kuna muda anatembea anakutana na watu. Akikutana na watu ndo wale wana mboost mtu kiakili. Mimi namshukuru sana Nasibu. Nasibu, Mheshimiwa Temba. Nadhani wale wako strong. Mimi niko tangu tuingie ndio naanza nao mpaka leo hapa paliki paliki. Hapa paliki watu wanakuja wanaongea nao, alafu wakija wanakuja nini? Wanashinda tu kwenye mazungumzo nao. Kama Nasibu ashafuata tatu kama tatu nne, kuambia bwana hivyo Tale, Fella, Sallam wana kusaidia nini? Kwanza wale maskini. Sisi tuna watu, sisi tuna miela, tunataka tufanye 1 2 3. Sallam anambia kwenye umaskini nani Diamond anambia kwenye umaskini wao ndio wamenifikisha hapa mpaka wao wameniona. Lakini kuna wengine akionyeshwa hela tu bunda, mtu ana bunda lake basi kachanganyikiwa.
Chege ameondoka mazingira hayo.
Chege hajaondoka, Chege niko naye. Naye kwamba kaondoka.
Lakini kuna wakati mkoa mnamuelewani kidogo.
Mpaka leo naiona naye, hamna hata siku moja sijagombana, nilogombana naye. Na hata mama yake niko naye mie kule.
Okay, lakini umesema hapana, hapana, hatuko hivyo.
Msilete vyombo mkataka kutugombesha, kutugombanisha.
Hatuko kwa lengo hilo ndugu zangu. Aslay hakuondoka vizuri.
Kwa nini hujaondoka vizuri? Yaani nakwambia
Sasa umesema wengi wanaondokaga vibaya. Ni wapi hao?
mimi kwa mimi nina wasanii wangapi wanaondoka kwangu? Wengi. Yaani mimi katika wasanii waliopita katika mkono wangu wanafika 76. Kwenye mkono wangu. Sasa kwa nini umfikirie mtu mmoja?
Ya mara nyingi afu wengine wanagundulikana tu wakishatoka, kwa mfano Jux. Watu
Wengi, wengi, yani wasanii wengi wamepita kwangu. Wengi sana. Lakini sio eti kwamba wengine wote wameondoka kwamba bwana mkubwa baya. Unamkuta tu mtu kwenye chombo chengine na mimi naambia haya, Mungu azidi kujazia jazia na wewe utoboe zaidi. Wengi wameondoka hivyo, lakini la msingi usinilazimishe kwamba kuna wengine hao na wataja majina kwamba eti waliondoka hivyo, hamna. Mwingine kaondoka, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine akishaondoka ndo anajazwa chuki. Unaona?
Kuna baadhi ya uonge nao.
Mimi sifikirii kwamba watoto wadogo wote, maana anaondoka kwangu mimi wote watoto wadogo. Kwa hiyo mimi nimewazidi mpaka umri. Sasa leo eti nikisema nisiongee nao haina maana. Yupo, kwa nini nisiongee nao kwanza? Yeye labda akitaka asiongee na mimi baridi tu. Lakini la msingi naona wewe nimekutengeneza mpaka hela unajua kushika, mimi ndo nilosababisha. Sasa leo nisiongee na wewe nini? Hivyo labda.
Unadhani kwa nini wanajezwa chuki kuhusiana na
Asikumbuke, maana hata wewe ukipata mwanamke wa watu unaiali umgombanishe na mumewe yule, ili mradi wewe ukae naye sana.
Yeah.
Lakini kumbe maisha yako hivyo, kuna siku atamkumbuka mumewe, siku labda alimkuna sana, siku ile aisahau mpaka anakufa.
Atarudi tu kwa.
Atarudi kwa mumewe.
Hujawahi kujuta kutokana na mazingira yao ukasema da?
Kuna miaka ya nyuma kabla sijapevuka zaidi nilikuwa najuta wakati ule wa TMK, nilijuta nikasema kwa nini nimerudi Tanzania? Ushanifahamu? Kwa nini nimeacha mambo yangu? Hapa ni biashara. Ushanielewa? Kwa hiyo tupo sasa wale tunaozunguka kwenye kutaka wa vijana wasogee, lakini kuna watu wao kazi yao kupola wafanye kazi na wale watu. Si mbaya, kwa sababu mwisho wa siku lazima mgawane, alafu na vile vile unaye ujue kama mimi ninavyojuaga kwamba msanii akiondoka kwangu pati yake imekwisha kwangu, una pati ya mtu mwingine labda anaweza kampeka juu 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 juu. Watu wengine wanalaumu na ambaye Fella wewe kweli mtu fulani, yani wewe kwa nini usiwe unafunga nayo mikataba mikubwa? Nikamwambia hamna, mimi mkataba wangu leo.
Kabisa.
Mwisho wa siku mimi mpaka namtengeneza au sijafikiria kama huyu ndo analishia ugali nyumbani. Mimi ninazo sehemu zangu za kula ugali. Huyu natengeneza naye apate ugali aulishe ndugu zake, lakini akiondoka hapa inaonekana hivi. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye tasnia nzima kwamba labda umoja ndio ulipotea. Kuonekana mkubwa, msanii mkubwa, huyu wakati, huyu wa mwisho. Tukitengeneza unit ile kwa moja, halafu na baba yetu serikali akituwekea mwamvuli wa kusema kazi yako ikikutwa kwenye mataa cha ng'ombe, mtu akikamatwa kama kakamatwa na unga. Si umeelewa? Lakini mtu leo kakamatwa na container nzima la CD, aenda pale analipa milioni 1. Ushaelewa? Mtu kakamatwa na CD 3 4, atatoa 100,000. Anaondoka. Kwa hiyo sasa ila imuumizi ule mtu, ana kila siku anadurufu tu. Umeona? Ndio maana tunataka mwamvuli kama huo, kujua bwana hawa vipi, hawa vipi, hawa vipi. Mambo mengine labda hiyo mitandao, kujua kodi zile, kujua hivi, kujua hivi, kujua hivi. Na serikali yetu sasa hivi inaangalia sana kwenye upande wa kodi. Basi waangalie na huku. Chanzo cha kodi kikubwa kipo kwenye mziki huku. Lakini je, wao wanatuandaaje? Wanatakiwa watuandae au watuite tuzungumze. Nimependa sasa hivi Mheshimiwa Mwakyembe kamchukua Kamchukua Mwana FA kamuingiza kwenye bodi, yule Singo Mtambalike akamuingiza kwenye bodi, labda na wao watusemee, na wao tunaomba, tunawaambia kila siku kwamba mkiona kuna mengine magumu msio mseme wenyewe kwenye vichwa vyenu, mtwite na sisi tuo wajaze madini kwenye vichwa vyenu. Mada nyinyi mkienda kusema lionekana limesema umma. Sionekane kwamba wewe mawazo yako tumelala na mkeo unaenda kuzungumza tu.